Kenya today.
Idara ya mahakama ikiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome imezindua mfumo wa uwasilishaji wa kesi kupitia dijitali katika mahakama zote hapa nchini, wakilenga kumaliza vizuizi vya mazingira ili Wakenya wote kupata huduma hii kwa urahisi. Hatua hii sasa inachangia jinsi wananchi ambao wanaweza kuwasilisha kesi mahakamani na hata kufuatilia mwenendo wa mahakama kupitia dijitali. Jaji mstaafu David Maraga alianzisha mradi huu mnamo mwaka 2020 baada ya mahakama kuathirika pakubwa na janga la korona lililovuruga operesheni za mahakama. Majaribio ya mfumo huo yalianza mwaka 2023 katika kaunti 7, ila sasa utatekelezwa.
Service, performance, and discipline management.
ODPP, who is on behalf of the Republic. So with that, I have added the
High Court, the CS Moses Kuria, kindly allow me to write on the protocol.
In every Huduma Center, we are going to have an enclosed room for judiciary so that somebody can feel free to file their cases in complete privacy.
The nationwide launch of e-filing is a critical component of our broader effort to leverage technology for a more efficient justice system. This system, as you have seen it from the demonstration, simplifies case filing, case tracking. From the comfort of my smartphone, I can be able to tell what is happening in every court station in Kenya.
Na kiongozi wa wachache katika bunge la taifa.